We mzee wa nani? Mpimbwe. Wewe Mpimbwe.
Bwana,
Ah, ndugu yangu wewe, yani ukishamaliza kula tu chooni, chakula kituli hata dakika 2 tumboni.
utakuwa unaniita kila muda kama vile umeniajiri.
Ah, sio nimekuajiri ndugu yangu, kaa fika mara kula tulia. Wewe ukila chooni, ukila chooni, hatukai tukazungumza, ukila chooni.
Bwana, nilikuwa nataka nikaange hata viai kidogo hapa.
Ndugu yangu, si nimetoka kula tu sasa hivi baba.
Ah, yai halikatai. Yai kukaa juu ya wali hivi. Wanasema haikatai, haikatoksi.
Wewe ndugu yangu, unataka kuleta baraza za maharage, yai, parachichi.
Kiingereza hicho. Ah, kwamba kuna harufu ambayo hujawahi kuipata mpaka ukubwa huu.
Sio sijawahi kupata uzuri tu nalala chumba changu mwenyewe, lakini eti kama tungekuwa tunalala wote.
Ah, sasa mimi mwenyewe ningekataa kulala na wewe, sio salama sana.
Hebu nisikilize kwanza ndugu yangu.
Maana hujaoa muda mrefu.
Hebu bwana, hebu wewe mwenyewe umeoa. Nisikilize nani?
Sijaoa wala sijaolewa.
Haya, dada alitupigia simu hapo alisema nani yule mfanyakazi?
Ah, nani kudeki ni zamu yako.
Nisikilize kwanza, mfanyakazi anakuja leo.
Ah, habari nyingine.
Kwa hiyo hapa nani alinipigia wameshafika nani wako nani Magufuli.
Ah, ndo mfanyakazi.
Kwa hiyo muda wote hapa anatumbukia. Kwa hiyo tutakuwa tuna mfanyakazi hapa.
Sasa akija hapa mimi ndo bosi. Kwanza haya mayai si nani si ya kaangi. Interview ya kwanza kukaanga haya mayai.
Sasa nisikilize ndugu yangu kwanza, nani huyu ajaja tumtese. Sijui umenielewa. Amekuja sisi atusaidie.
Hivi jamani.
Sasa kama anakuja tena boss,
Kupika yai ni mateso. Yaani unapika kitu kinanukia.
nisikilize, kinanukia
Yaani unapika kitu ambacho unaweza ukala. Hayo ni mateso.
sio mateso ndugu yangu, naomba nisikilize.
Ehe.
Huyu dada anakuja hapa, cha kwanza mimi na wewe tuanze kupiana, tuishi naye kwa upendo.
Yaani kupeana ABC.
Sawa? Ni kama yani tumfanye ni dada. Unajua kwanza anatutafutia dada. Kwa hiyo anapokuja hapa tumfanye kama dada yetu.
Ah, tusimfanye. Aha, kumfanya dada yetu sawa.
Sasa sio kumfanya hivyo unavyofikiria wewe.
Ni za mambo ya.
Maana wewe kwanza sikuelewagelewagi.
Ni za
Alafu movement zako za wadada wadada utamharibu ile kisaikolojia.
bwana, sisi wote hapa tupo kwa dada yetu, sawa? Sasa kuongezeana sheria sio vizuri sana.
Sio vizuri, tumeachiwa nyumba kweli, lakini wewe nakupa nani hapo kasheria na kukinga, maanake nakujua wewe bila kukuwekea mipaka.
Afu kumbe yale manani yalikuwa maji hapo kule bafuni, kumbe ni ya kuogea.
Sasa ulifanyeje?
Nilipigia mswaki. Yale yanakuwa kama vile ukibonyeza hivi anatoka.
Ah, sasa na wewe ndugu yangu, kile kidude unakibinya na usikibinye sana mahali husika.
Yananukia sana. Aha.
At least kwa pembeni, maana ukikibinya sana mahali husika unaweza ukapata raha kwa mchezo wako.
Ah, bwana. Sema kwa muda kiakuwa kinatekenya.
Naona message.
Aha.
Ndugu zangu hawa bodaboda kila siku hao wanaga hela, wana nipigie nipigie.
Ah, ni boda.
Nahisi nini? Aro.
Mpaka vile anaongelea hapo.
Nyumba namba umefika, umefika.
Anaongelea hapo namsikia.
Nani mchukue mgeni, mchukue mgeni. Mchukue mgeni.
Njoo tumchukue kwa pamoja.
Hebu mchukue bana.
Ujue nimeumbwa na aibu.
Aibu gani wewe tapeli? Tumeumbwa na aibu. Kutwa huko na nakutana na kesi zako kila mtaa. Kwa hiyo umeumbwa aibu kwenye nani tu, lakini kutapeli uko vizuri. Mjinga. Hebu mpokee mgeni huyo. Wewe nini?
Mbona ulisema mdada wa kazi, sasa kaja mrembo wa kazi?
Wewe hebu mpokee huyo binti mdogo wa kazi bwana. Mpokee bwana. Wewe Mpingo, hebu mpokee mgeni ndugu yangu. Atakaa nje muda wote.
Ninapopokea shemeji yako. Shh. Karibu. Ah, wewe ndo umeagizwa na dada?
Asante. Yeah, ndio.
Ni wewe au tumtarajie mwingine?
Ndio mimi.
Bwana we.
Ndio huyo ama tunamtarajia mwingine anakuja baba.
Ndo huyu hapa. Mimi nitambatiza jina, nitamuita Bright kwa sababu anang'aa. Hayo mambo ya kisomi uweze kuyaelewa.
Hebu nani binti njoo, njoo.
Asante.
Una bahati bwana, umekutana na bosi wako kabisa, niko hapa. Karibu.
Okay, asante. Asante.
Wewe. Wewe ndo nani dada nani ndo wewe yani Eliza.
Ndio mimi.
Sasa mbona alituambia kwamba ni mdada wa kazi?
Mimi mwenyewe nilimwambia tunaomba kabinti ka kazi.
Sasa nashangaa amekuja mrembo wa kuweza kumfanyia kazi.
Mimi ndio kazi zangu, kwa hiyo msio na wasiwasi.
Wewe ndo kazi zako za ndani hivi ulivyo.
Ndio nafanya kazi. Yeah.
Yaani ni
Hebu nani njoo. Naona majaribu njoo. Nani vitu na hebu njoo tuzungumze na sio nani mpimbwe hivi vitu vya kifamilia.
mimi nipo kidogo. Aha, tuzungumze magazeti. Aha, sawa.
Nisikilize ndugu yangu. Humu ndani tumeshaingiliwa.
Aha.
Sasa sielewi dada amekosea ama ndo huyu.
Ndo ametuma message.
Eliza ameshafika ameniambia huko getini. Ina maana hebu acha bana, hamna neno mreni hapa ndugu yangu.
Mleni. Basi.
Kuna neno mreni hapa.
Hii nani mpelekeni ndani. Okay.
Mpelekeni ndani sasa.
Nimeichanganya.
Tunafanyaje huyu binti? Mimi naona kama tumrudishe.
Okay.
Ataleta majaribu huko ndani.
Sio huyu binti, mimi naomba kwanza nikwambie. Huwezi ukajua Bwana anatenda jambo lolote kwa mipango yake. Waga nakumbuka kwa maneno aliwahi kusema sijui mithali ngapi. Na hisi sasa muda wangu wa kuoa umefika.
Hebu acha, hebu nani acha ujinga. Nimekwambia hivi, huyu dada amekuja kwa ajili ya kazi. Unaoaje mtu umemwona leo?
Sasa huwezi
Ungetaka mke ungemwambia dada hivi naomba mke. Sasa huyu mimi nilimwagiza kwa ajili ya kusaidia kazi humu ndani. Wewe unasema muda wako wa kuoa umefika.
ila kana tabia nzuri, kanajiheshimu.
Kana tabia nzuri kameingia sasa hivi hata dakika 5 asijaja.
Yaani kuna namna kalivyoniangalia nikaona nidhamu ndani yake, nikaona future.
Hebu acha bana future, tutatiana aibu mbele ya mgeni. Huyu amekuja sasa hivi. Tujikaze. Na kuona tangu amekuja hapa kisoroko, sijui moyo sijui ni nini unadundia kushoto. Na kuona kabisa moyo wako unadundia kushoto.
Sasa naomba nikutaarifu, wewe sio kiongozi wangu. Hicho naomba nikukumbushe.
Sio kiongozi, naongea mimi kama
Yaani usione kwamba nacheka ukadhani kwamba siwezi kukupiga vichwa.
sasa kwenye vichwa mimi naongea kama niliokabidhiwa hii nyumba. Sijui umenielewa.
Sawa.
Dada ameniamini mimi. Kwa hiyo hiyo hapa cha msingi ndugu yangu, naomba huyu tukae vizuri. Hatuwezi kulikimbia hili, ni jaribu letu tayari liko humu ndani.
Na kama ni kikombe naomba unisukumie ili nisikinywe.
Jikaze na mimi nijikaze. Sasa kunywa ndo kitu nilichokutia hapa. Tujikaze. Huyu amekuja kwa ajili ya kazi, hajaja kuwafanyisha
Ile ifike kwa muda tuwe na umoja. Yaani tuungane.
umoja, lakini sasa tuungane, lakini sio katika hilo nataka kuleta uzinzi. Ndio maana nikwambia tumpigie dada
Hivi imekuchukua muda gani kujua kwamba mlembo kanielewa mimi?
Hebu acha tamaa ndugu yangu.
Okay, sawa, okay, sawa. Mimi naona kama hatuelewani.
Naomba acha tamaa.
Sawa.
Kwa hiyo sawa sawa.
Bwana alikuwa ananipatia majukumu hapo kwamba mimi kama kiongozi nihakikishe kwamba unaishi hapa kwa
Ndio.
Na sasa nisikilize.
amani.
Ndio.
Nani hapa karibu umefika hapa kwanza tuko wawili.
Asante.
Tuko hapa wawili, karibu sana, tutaingia ndani. Nadhani tuka mambo mengine na nini na nini.
Okay, mimi ni kwa yule dada aliyekuita, mimi ndo mdogo wake wa tumbo kabisa. Huyu hapa huyu ni mtoto wa shangazi yetu, lakini kwa sababu wazazi wake walifariki, Bwana walaze mahali pema peponi.
Oh,
Amekuomba umwambie kwamba wazazi wangu mimi walifariki ama hawajafariki.
Basi samahani, mimi nilikuwa nataka tufahamu kiundani.
Kiundani, yani ina maana unataka kunitenga tayari ushasema mimi sio nani, ni mtoto wa mjomba wenu, ina maana unataka kunitenga hapo.
Hapana, sina lengo hilo. Mimi nilikuwa lengo kwamba tuwe na umoja.
Umoja wa kumtolea mtu risasi.
Yaani okay.
Nani hebu nisikilize.
Okay.
Nani binti, twende ndani huko.
ndio. Sawa.
Basi tangulia na yatima, mimi nabaki hapa naangalia haya mayai.
Sawa. Kwa ni kaka nani na huyu ni kaka nani?
Nani twende binti, ndani pale hapa nje.
Mimi naitwa Kaka Aza, huyu ni yatima Obama.
Hebu nani tuheshimiane nani.
Sawa. Asante, tumeshukuru
Okay,
Tuheshimiane.
fahamu.
basi naona mayatima mpeni kwa utambulisho wenu.
Beba begi, beba. Beba begi.
Usijali dali, eti darling, usijali dali.
Beba begi. Kwa hiyo sisi tulipoambiwa kwamba unakuja,
Mkono huo taratibu.
tulikaa kwa pamoja tukajadiliana tupunguzie majukumu. Maana tulikaa hapa tukasema tukupunguzie nani hebu banaza nani bwana mgeni huyu.
Taratibu na hiyo mikono hapo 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 mkono. Obama taratibu.
Naam. Hebu na mimi naomba niheshimu. Mimi ni kaka yako japo tumbo nani. Nani wewe ingia tu na viatu.
Sasa lile tumbo ni alipo tena, yani ukishakuwa yatima usitumie neno
Wewe ingia na viatu. Ndugu yangu lazima uongelee wazazi waliokufa ndugu yangu.
Bwana una kisirani.
Sio kisirani ndugu yangu.
Ana kisirani.
Wewe kila kitu watu wamekufa, watu wamekufa.
Ana kisirani.
Wewe unaishi una nini? Karibu. Nani? Karibu.
Asante.
Kwa hiyo hapa
Interview ya kwanza kupika mayai.
ndio
Ambao utatukaangia hapa mayai ndio interview ya kwanza ya haraka haraka.
Sawa.
sio tungempa utaratibu wa nyumba, maana naona kama unadandia kwa mbele gari.
Au treni kabisa.
Naona sasa treni litakuwa hili ni gari unalidandia kwa mbele na umeling'ang'ania kweli kweli.
Sasa ni mfano na kufaje? Weka hata ndege.
Kwa hiyo nani binti yetu nani Eliza, hii ndio nyumba ambayo tunakaa sisi hawa wawili.
Ndio.
Wawili, mimi wa kawaida na huyu yatima. Au sio? Sio yatima eh.
Kwa hiyo hapa hatuna mambo mengi.
Ndio.
Sababu unapotuona hatujaoa, hatujafanyeje, mambo ya usafi usafi akaona kama yanatushinda, na sisi tuna shughuli nyingi. Kama mimi ni kama nadhani umebahatika kwanza kuishi na mtumishi.
Ndio, yani.
Huyu hapa alivyopoteza wazazi wake aliona cha kufanya ni kukimbilia kwa Bwana, ndo akaanza huu.
Nitakujenga hivi. Wewe ndugu yangu, tangu huyu binti amefika getini pale, wewe ni kufufua watu, kufufua watu, kufufua. Huyu amekuja msibani eh? Ndugu yangu, msiba wenyewe mtu amefariki 93, wewe mdogo kabisa, lakini unafufua leo, unafufua leo, unamfufua huyu. Wewe anakuhusu nini ndugu yangu eh? Maki tangu amekuja huyu binti ni risala zangu. Mimi mbona sijamwambia maisha yako eh? Sijamwambia kama unatoa magodoro asubuhi, mbona sijamwambia? Nimekupitia aibu eh? Kwa nini unataka kutuchanganya hivi kiasi hichi, umchanganye huyu binti? Hebu tulia, jiheshimu wewe, umri huo ushaenda. Sio nakoroma kama simba. Nani binti, nisikilize. Huyu atakuonyesha chumba chako, sawa? Kiko karibu na cha kwangu, yani vinatizamana.
Sasa hapo tuwekane sawa. Dada ndo atampangia pa kulala. Kwa nini vyumba vitazamane?
Sasa si ndio chumba, utaratibu wa chumba cha wageni kiko wapi? Si ndio kile kilibahatika kutazamana na chumba changu.
Haya. Okay, nitamlinda kwa usiku wa leo tu.
Kwa hiyo
Naomba iwe tu kwa usiku wa leo nimlinde ili kuangalia mpaka dada atakaporudi atakuwa yuko salama.
sasa umrindeje, yani ubinti umrindeje?
Basi asilindwe. Tuendelee. Yeye naona kama unahisi kuna namna kwamba namtaka. Sasa kwa nini upatie?
Nani kwanza umzoee huyu ni unajua madaraja anahangaika hangaika hapa mjini, anashika huku anashika huku, dalali dalali.
Sawa.
Kwa hiyo ni mwongeaji. Hebu
Ni mwalimu.
shule gani? Kweli kwamba wewe ni dalali unakula kwa mdomo. Nani binti basi nani nenda nani chumbani.
Sasa angepata sijui sheria zetu kwanza.
Nani sio sheria, mpe utaratibu. Sheria ni mambo ya mahakamani, mpe utaratibu.
Okay, binti nimekaa kimya kwa muda mrefu kwa sababu saizi sasa ni muda niongee, maana hii nyumba toka inajengwa mimi nipo kijijini napata taarifa kwamba inaendelea kujengwa.
Sasa ulikuwepo ama ulikuwa kijijini?
Okay, nilikuwepo kijijini nikipata taarifa kwamba dada yako anajenga.
Sasa ulikuwa haupo hapa mjini, ulikuwa kijijini na hakuna ambaye amekupa taarifa wewe. Mlijua tu kwamba mtu kashajenga nyumba. Mpe utaratibu akapumzike huyo.
Okay.
Katoka nani Kigoma mbali.
Wa Iringa huyu.
Iringa.
Huyu wa Iringa huyu.
Sawa.
Sunaona alivyokaa kabisa. Huyu sijui Mbena au Mhehe.
Sawa, mpe utaratibu nyumba aje.
Utaratibu wetu ni mwepesi.
Ndio.
Kwa mfano utaratibu wa kwanza kwa dada alivyosisitiza, hii sio mimi sasa. Alisema
Ni dada pamoja na mimi, usinitoe hapo.
hairuhusiwi kuleta chakula mezani kabla ya mimi kukionja.
Hebu nani huo utaratibu hakuna binti, hebu nisikilize sawa. Naona hata tutakesha. Ni hivi humu ndani kama unavyotuona tulilelewa kiroho.
Ndio.
Mimi nikabahatika nikawa mtumishi na kanisa langu.
Sio bahati, ulipanga kabisa. Alienda kusomea nani inaitwa ile theolojia, sio theolojia.
Hebu sasa nimalize. Ndio hiyo, hebu nimalize sasa. Ni kupanga ama ni wito huo? Kwa
Sasa walikuita shuleni, chuoni kule walikuita, ni ulienda ulipanga. Yani tusimfiche, huyu ni mtu mzima.
hebu bwana, hebu.
Huyu bwana tulijiuliza asome nini, mimi nikaona nisomee ualimu, japo sikuweza kufanikiwa kufikia malengo. Huyu akasema asome nini? Uchungaji, kwa sababu anaweka karangi ka kichungaji, akaona asomee hivyo.
Hebu nani basi, risala zimekuwa nyingi. Kwa hiyo hapa tutakachopenda nani binti yangu ni kwamba nyimbo za kidunia marufuku.
Ndio. Sawa, mimi huwa sipendi hiyo muziki.
Kuvaa nani vitu vinavyobanabana kiukweli sio nzuri.
Sawa.
Humu kama unavyoona dada yetu hayupo, tuko sisi wenyewe.
Ndio.
Na atakuja of course, yuko Uingereza.
Yaani tukiwa wengi hivi hairuhusiwi kuvaa nguo hizo za kubana kama alivyosema kiongozi hapa, labda nikiwa peke yangu.
Ameenda.
Ndio maana amekataza kwamba hapo mwanzo ni tu, ila hapo pengine ni kwa hawapendagi hawa.
Sawa, hamna shida, nimewaelewa.
Huo utaratibu ufuate kwa watu wote niliokupa. Sawa.
Sawa, sawa, nimewaelewa.
Kingine gate. Ukiingia funga, ukitoka
Sasa huo sio utaratibu, huyo ni mwanadamu yeyote kawaida, lazima ujue kwamba geti likifunguliwa sawa na kufungwa. Hiyo sasa sio utaratibu, hiyo ni kawaida.
hivi. Ngoja nani zamani, wewe uko upande gani? Labda nikuulize uko upande gani kwenye hili swala hapa la huyu dada?
Mimi niko na wewe mpaka utakapokosea. Ni hivi, utaratibu mwingine ambao tumejiwekea humu ndani ni kwamba usidanganyike na huu utanashati wangu ukanitamani kwa namna yoyote ile, kwa namna moja ima nyingine. Usije ukanitamani, huu uzuri wangu usikuchanganye. Nimezaliwa hivi, sikupanga kuwa hivi.
Asili ya mama yangu ni Mwarabu, ndio maana unaona hichi kirangi. Lakini pia ukiona huu urefu, asili yetu pia tuna ule Usomali.
Nani chumba kiko hapo? Hebu labani.
Sawa.
Twende ndani.
Sasa
Ukikaa na huyu ni risara mwanzo mwisho, anachokitafuta mimi sijui. Twende.
twende.